Bungeni leo.
Waheshimiwa wabunge, ninayo maelezo hapa kuhusu tuzo ya uandaaji bora wa hesabu kwa mwaka 2021. Waheshimiwa mawaziri mnaozungumza tusikilizane kidogo. Waheshimiwa mawaziri mnaozungumza tusikilizane kidogo. Maelezo ya Spika kuhusu tuzo ya uandaaji bora wa hesabu kwa mwaka 2021 ambayo Bunge limeipata. Waheshimiwa wabunge, napenda kutumia fursa hii kuwataarifu kuwa ofisi yetu ya Bunge ilipata tuzo ya mshindi wa tatu wa taarifa bora ya hesabu za mwaka 2021. Tuzo hii ambayo nitaonyesha muda sio mrefu imeandikwa Third winner for the best presented financial statements award for the year 2021, ambayo ilitolewa na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi, yani the National Board of Accountants and Auditors NBAA, wakati wa maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa bodi hiyo. Waheshimiwa wabunge, tuzo hii ya utayarishaji bora wa mahesabu ambayo ofisi yetu imepata hutolewa kila mwaka na NBAA kwa lengo la kuhamasisha wizara, idara, taasisi, mikoa, mashirika na makampuni binafsi kuzingatia viwango vya kimataifa katika uandaaji wa hesabu. Kwa maana hiyo, mhimili wa Bunge umeonyesha mfano bora wa kusimamia weledi wa wahasibu na wakaguzi katika kusimamia mali za umma kwa kuzingatia pia Bunge lina jukumu la kusimamia taasisi zingine za umma. Waheshimiwa wabunge, pamoja na kulipongeza Bunge kwa kazi hii nzuri iliyofanyika ya uandaaji bora wa hesabu, nitoe rai kwa wahasibu na wakaguzi wote nchini kuendelea kufanya kazi zao kwa ufanisi kila mwaka wa fedha ili kuondoa changamoto za matumizi mabaya ya fedha za umma. Waheshimiwa wabunge, nimalizie sasa kwa kuwaonesha tuzo ambayo tumeipata, ambayo ni tuzo ya mshindi wa tatu wa taarifa bora ya hesabu za mwaka 2021. Kwa hiyo tuzo yetu hii hapa. Haya, sasa niwasomee. Na kama nilivyosema, nia yetu sio kwamba tunajidai, nia yetu ni kuwaeleza wananchi kwamba tuko vizuri kwenye maeneo yote. Haya, ngoja niwasomee waheshimiwa wabunge. The National Board of Accountants and Auditors Tanzania, this award is given to the National Assembly Fund, vote number 42, as the third winner in the Ministries and Government Departments category for the best presented financial statements award for the year 2021, awarded on 30th November 2022. Kwa hiyo tumepata tuzo hii waheshimiwa wabunge, na nitumie fursa hii kumpongeza sana katibu wetu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Lakini pia ni wapongeze sasa watumishi wa ofisi inayohusika na utunzaji wa mahesabu wakiongozwa na chief accountant wetu na mkaguzi wetu wa ndani kwa kazi nzuri wanayoifanya. Tunawapongeza sana sana sana. Waheshimiwa wabunge, kuna tangazo lingine hapa linahusu kukaimu nafasi ya mkuu wa shughuli za serikali bungeni. Leo ni Alhamis na tulimtarajia Mheshimiwa Waziri Mkuu angekuwepo kwa ajili ya maswali, lakini tumeletewa taarifa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko nje ya Dodoma kwa majukumu mengine ya kikazi, na kwa hivyo anayekaimu nafasi ya mkuu wa shughuli za serikali bungeni ni Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo ambaye atakuwa anakaimu nafasi hiyo mpaka Waziri Mkuu atakaporejea. Haya, nimeambiwa picha haijapigwa bado, kwa hiyo ngoja picha ipigwe vizuri. Sasa sijui inapigiwa upande gani. Haya, asanteni sana.